Galole oye! Mko tayari kusikia sauti ya naibu wa rais? Mko tayari kusikia sauti ya Profesa Kithure Kindiki, naibu wa rais wa Kenya? Kwa nduru na nderemo tumkaribishe Profesa naibu wa rais Kithure Kindiki. Karibu Your Excellency.
Thank you bro. God bless you. Haya, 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 haya. Galole hoi. Galole hoi. Tana River hoi. Nikisema harambee mnasema tuta harambee. Mbona hamuna ama hamjaamua? Mumeamua? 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 Mumeamua eh? Hata hiyo ingine mmesema nimesikia, usione kama sisikii. Bas, kwanza kabisa nashukuru kwa sababu ya vile mmekuja kwa wingi. Wacha niseme kwa ufupi, tumekuja hapa kwa sababu ya kusimama na vikundi vya kina mama, vikundi vya vijana, kwa sababu ya biashara zao. Kwa sababu siku ile tulikuwa tunaomba kura tukiongozwa na Rais William Ruto, tulisema ya kwamba tutashughulikia sana maswala ama maslahi ya watu walio mashinani, kujaribu kuwainua kiuchumi. Tukasema hiyo ndio bottom up. Kweli si kweli? Kweli si kweli? Sasa hiyo bottom up tunang'ang'ana nayo. Njia ya kwanza ni hii program tuko nayo ya kusaidia vikundi ambayo tunaendelea nayo ili vikundi vya kina mama, vikundi vya vijana, wanaume vile vile wapate pesa ya kusaidia kufanya biashara zao. Kuna watu wameshiba huko Nairobi wanatuambia tuachane na hii program, haina maana, lakini sisi tunajua iko na maana kwa sababu ule mama anauza mboga pale sokoni ambaye stock yake ni shilingi 5,000 ile anazungusha. Baada ya hafla ya leo, huyo mama akiongezewa hiyo stock ifike 10,000, itoke 5,000 ifike 10,000, iko makosa yoyote jameni? Iko makosa? Iko vijana wa bodaboda wengine pikipiki zao zimeharibika, imekosa spare ya shilingi 4,000 na imelala hapo. Wengine bodaboda imekosa side mirror na anasumbuliwa na polisi wa traffic. Huyo kijana kama atapata msaada kidogo, anunue side mirror ama spare parts, afufue pikipiki yake, atafutie watoto yake chakula, hakuna makosa iko hapo. Kwa hivyo hii program ni moja ya njia nyingi ambazo tunatumia kusimama na wananchi. Na sisi tumesema tutasimama na wananchi saa hii, sio kesho, saa hii, sio wakati wa kura. Viongozi wengi wanangojea wakati wa kampeni. Wakati kura imetangazwa, utaona watu wengi wanazurura huko, wanatoka Nairobi, wanakuja huku kusema wachaguliwe. Wengine wanaanza kusema wachaguliwe viti mbalimbali. Lakini huyu mheshimiwa wenu, huyu Said Posta na huyu senator wenu Mungatana wametuambia, na rais pia ametuambia tusimame na wananchi saa hii wakati hakuna uchaguzi, hakuna kampeni. Sio kungojea wakati wa kampeni ndio watu wanakumbuka kuna mama mboga, wanaanza kuwanunulia apron ya shilingi 50 ndio wapige kura. Wakati watu wanangojea wakati wa kampeni ndio wanakumbuka kuna bodaboda, wanawanunulia reflector ya 70 shillings ndio wapige kura. Sisi tumesema tutasimama na wananchi saa hii wakati hakuna kura, hakuna uchaguzi, hakuna kampeni. Tuendelee tusiendelee? Tuendelee namna hiyo, kusimama na wananchi saa hii, kusaidia vikundi vya akina mama, kusaidia vikundi vya vijana. Wacha nione wale wanasema tuendelee na hii program jameni, tuendelee, tuendelee.
Jambo la pili ambayo tunafanya, serikali ya Kenya imetafuta pesa ikishirikiana na Benki ya Dunia. Kuanzia mwezi huu wa 7 tutakuwa tunapeana pesa kwa biashara ndogo ndogo huku mashinani, biashara ya kinyozi, biashara ya saloon, biashara ya mama mboga, biashara ya bodaboda, biashara ya mkokoteni. Kazi hizi wananchi wanafanya huku mashinani. Na kila ward katika taifa letu la Kenya tutatafuta biashara ndogo ndogo, micro and small businesses, biashara 70, na kila biashara ya hizo 70, kila moja ya hiyo biashara tutaipatia pesa ya serikali shilingi 50,000 ili wapanue biashara yao huku mashinani. There is a program we are running from this month to support micro and small enterprises in the grassroots. 70 businesses per ward. Each business will benefit from 50,000 shillings to expand their business. Biashara ya kinyozi, ya mama mboga, ya mkokoteni, ya bodaboda. Na hiyo pesa sio loan, sio kama ile loan ya Youth Fund ama Uwezo Fund. It's a grant from the government of Kenya ambaye sio ya kurudisha. Tuendelee na hiyo kazi, tusiendelee jameni? Tuendelee na hiyo kazi, tusiendelee? Jambo la tatu ambalo tunafanya ili kutafutia wananchi riziki na kuwasaidia katika biashara zao, kuna program zamani ilikuwa inaitwa Kazi kwa Vijana, baadaye ikaitwa Kazi Mtaani, na sasa ilikuwa imesimama kama miaka 5 imepita kwa sababu pesa ilikuwa imekosekana ya kuendelea na hiyo Kazi Mtaani. Rais ametangaza kuanzia mwezi huu wa 7 turudishe ile Kazi kwa Vijana, Kazi Mtaani ambayo tunaita Climate Works katika kaunti zote 47 na sub-county zote 482 za taifa la Kenya. Kwa hivyo vijana, as we speak, tunafanya recruitment kwa sababu kutoka mwaka huu, mwezi huu, tutaanza kupeana pesa ya vijana kufanya kazi katika miji yetu, kusafisha miji, kupanda miti ili tuokoe mazingira, na wao wanapata pesa kila jioni, inahesabiwa, mwisho wa wiki wanalipwa ikiwa pamoja. Tuendelee tusiendelee? Tuendelee na hiyo kazi kwa vijana, Climate Works. Wacha nione wala anasema tuendelee na hiyo program jameni. Ile jambo ingine tunafanya ni vile vile tunajenga ICT hubs. Tunajengea vijana ambao wako polytechnic, technical institutes na katika masoko yetu computer laboratory, mahali tutaweka kompyuta za bure za serikali, mtandao wa bure wa serikali, ili vijana watumie hizo kompyuta na hiyo mtandao kufanya biashara ya kisasa ya mtandao na kujitafutia ajira kwa mtandao, kwa sababu kuna kazi mtandaoni pale. Vijana wengi bora wapate kompyuta, bora wapate internet, iko kazi kama foreign exchange trader, kama website developer, computer app developer na kazi kama hizo. Bora upate kompyuta na upate mtandao. Kazi, ile program ambaye ingine tuko nayo ya kutafutia vijana na wananchi pesa ni program ya Kazi Majuu. Hii Kazi Majuu tunasema hao vijana wadogo wadogo, wasichana kwa wanaume, kama uko na masomo, tunawasaidia mupate kazi hata nchi za ng'ambo wale wataweza. Na ukipata contract na hauna pesa ya kuchukua passport, hauna pesa ya air ticket, Rais ameamrisha Youth Fund ikupatie mkopo kidogo wa kusaidia kujipatia passport kama umepata kazi kule majuu. Tukulipie passport, tukulipie tikiti ya ndege, uende pale utafute dola, utume pesa nyumbani, ujengee wazazi, ujenge maisha yako.
Na ukikaakaa huko miaka 5 6 urudi, kwa sababu utakuwa umesave pesa ambayo unaweza fanyia biashara hapa nyumbani. Kwa hivyo tuko na comprehensive program ya kutafuta nafasi za kazi kwa wingi kwa vijana wetu. Vile vile tumeanza program ya affordable housing and market construction ambayo ni program iko hata hapa Hola Town. Program ya manyumba ya nafuu. Hiyo program katika taifa letu la Kenya imeajiri zaidi ya vijana 50,000 young people are working under our affordable housing and market construction program. Na iko kila county, kila sehemu na kila town. Vile vile tunajenga masoko. Hiyo masoko hapa Hola tunajenga soko ya shilingi milioni 55 ambayo itagharimu shilingi milioni 55, na saa hii iko 68% complete hapa katika town ya Hola. Lakini tuko na soko ingine tunajenga kule Minjila, Garsen, kule Bura na ingine kule Madogo katika karibu mpaka na kaunti jirani. Kwa hivyo hiyo masoko ni ya kusaidia hawa watu wako na biashara ndogo ndogo, akina mama, wachuuzi. Tuache kuuza bidhaa zetu kwa jua, kwa mvua, kwa vumbi. Tuwe na masoko ya kisasa. Hiyo masoko wakati inajengwa, hiyo manyumba ya bei nafuu ikijengwa, vijana wanapata kazi, lakini pia wanabiashara wanapata mahali kwa kuna heshima, mahali watafanyia biashara yao ndogo ndogo. Na kwa kila soko, ikiwemo ile soko tunajenga hapa Hola, iko na mahali pa kuuzia bidhaa, iko na mahali pa wanabiashara wa hiyo soko kufanyia mkutano, social hall. Iko na nyumba ya barafu ya kuhifadhi nyanya na sukuma wiki na ile mboga zingine ambao wamama wanauza, ndio ikibaki kama haijanunuliwa yote isioze. Mama auze leo na kesho na kesho kutwa mpaka siku ile hiyo stock itakwisha. Vile vile kila soko ikiwemo hii tunajenga hapa Hola iko na ICT hub ambao tutaweka kompyuta 100 za serikali za bure na tuweke mtandao wa bure wa serikali, ndio vijana watumie hizo kompyuta katika ile mambo ya biashara ya mtandao na kutafuta ajira kupitia kazi mtandaoni. Kila soko ikiwemo hii ya Bura, I mean ya hapa Hola, hapa Galole, pia iko na mahali ambapo tutaweka chumba cha akina mama ambao wako na watoto wadogo, watoto wakae pale watunzwe, mama aendelee na biashara yake. Mtoto akisikia njaa mama aitwe aende anyonyeshe mtoto, arudi aendelee na biashara yake. Wamama hoye! Wamama hoye! So those are the modern markets we are building. We are not just building mabati structures na ile mambo tulikuwa tunafanya hapo nyuma. Hii soko ikikamilika, mtaona tofauti kubwa na ile masoko ambayo tumekuwa nayo hapo nyuma. Vile vile tunajikaza kufikisha stima katika manyumba yetu. Na mimi najua hapa Tana River tumeachwa nyuma kidogo, na sehemu zingine za kaskazini mwa Kenya zimeachwa nyuma maneno ya stima. Na hii serikali imesema ni haki ya kila mwananchi kupata stima kwa nyumba yako. Haijalishi nyumba yako ni ya mawe, ni ya mbao, ni ya mabati, ni ya nyasi, ni ya matope, nyumba ni nyumba, pata stima hata ukingojea kujenga nyumba nzuri zaidi huko mbele. Kwa hivyo tuko na program ya last mile, stima mashinani. Hapa Tana River, ile project tumeanza katika constituency ya Garsen na Galole na Bura ni projects ambazo ni za shilingi milioni 400 na 32, 432 million shillings. Lakini wakati nimeangalia asubuhi nikikuja hapa, nimeona hii Galole imepata pesa kidogo, na tumeongea na Mheshimiwa Said Posta, tumekubaliana hiyo pesa ya stima, mimi na Said Posta na Mungatana twende kwa rais, hiyo pesa ya stima ya hapa Galole iongezwe. Nyinyi mmetutuma twende tukakawatafutie pesa ya stima iongezwe hapa Galole. Mimi na Said Posta na Mungatana na Hassan Joho ambaye sasa ni waziri wetu, twende tuongeze pesa ya Galole ama tuachane nayo jameni? Tuongeze tusiongeze? Wacha nione wale wanasema pesa ya stima iongezwe hapa, ili kila nyumba, kila boma ipate stima. Ile wakati wa zamani wa kubagua watu wengine na kaunti zingine, hizo vile vile tumesema hiyo wakati umepita. Vile vile hapo awali ile mfumo tumekuwa nayo ya afya, haingewezekana kujiandikisha kwa NHIF kama hauna kazi ama hauna mapato ya kila mwezi. Lakini sasa tumesema afya ni haki, na already Wakenya milioni 24 wamejiandikisha Taifa Care. Tunawasihi wananchi wa Tana River mujiandikishe mpate bima ya afya, ndio mtu akiwa mgonjwa inapunguza gharama ile unalipa hospitali. Usiuze magari na manyumba na kuuza bidhaa zako zote kwa sababu ya gharama ya bill ya serikali. Nikimalizia vile vile tunajengea polytechnics zetu, technical institutes na vyuo ambayo ni vyuo vya elimu ya juu, hostels ama manyumba ya wanafunzi kulala, tukitumia housing fund, ndio wanafunzi wasikae mbali na chuo, wakae karibu na chuo, wasome kwa bidii, wapite mitihani yao, wasaidie wazazi wao, wajisaidie na pia wajenge taifa letu la Kenya. Kwa hivyo hapa katika Tana River tuna support kule Garsen, iko TVET ya Garsen ambayo tutawajengea manyumba ya wanafunzi, kule Bura vile vile. Lakini hapa Hola iko vyuo vitatu ambavyo tunajengea mahostels hapa. Ya kwanza ni Tana River Technical and Vocation Center, TVC ya Tana River. Hapa tunajengea manyumba ya wanafunzi 500 wawe wanalala hapo chuoni ama karibu na chuo, wawache kutoka mbali. Vile vile tunajengea manyumba 580 KMTC yetu ya hapa Hola, ili pia wapate mahali pa kulala, na pia Hola TVC tutawajengea manyumba. I think for Hola TVC 300 units, for Tana River TVC 300 units, and for KMC Tana River 580 units ambazo tutajenga hapo. Kwa hivyo hiyo miradi yote tunafanya ili kuhakikisha kwamba wananchi wa Tana River wanapata maendeleo kama wananchi wa kila sehemu ya Kenya. Na mimi nataka niseme ya kwamba hii program ya kusupport vikundi ni kuwaweka tu jeki, lakini kuna program nyingi za kubuni nafasi za kazi, za kutafutia wanabiashara pesa ya serikali ili tuhakikishe kwamba tumeboresha uchumi wetu wa taifa la Kenya. Na mimi nikiangalia mbele naona safari hii Tana River imeamua kura sasa haitapigwa mara mbili, kura itapigwa side moja, one way 100%. Kweli si kweli jameni? Kweli si kweli? Unajua siku ile ingine nusu ilipigia mzee Prime Minister Odinga, Raila. Ile ingine half ikapigia William Ruto. Safari hii William Ruto, Mheshimiwa Raila wako pamoja. Sasa ni 100%. Ama namna gani jameni? Si Tana River hapa sasa ni stronghold. Na hii serikali iko na viongozi wenu wa pwani wengi. Si umeona Waziri Hassan Joho? Si tuko na Waziri Salim Mvurya? Tuko na PSS na tuko na viongozi wengi ambao wako kwa serikali, tunafanya kazi nao chini ya Rais William Ruto ambao wanatoka hapa pwani. Kwa hivyo mimi nawauliza mkae kwa bidii na mujihusishe katika ujenzi wa taifa. Msikubali watu kuwaletea siasa potovu ati ya kuvunja, kuharibu sheria, kuvunja sheria, kuharibu mali. Kama mko na maoni ya kukosoa serikali, mtoe maoni kwa njia ya amani bila kuharibu uchumi wa taifa letu la Kenya. Kwa hivyo nawashukuru sana, na mimi nasema Mungu akinijalia nitarudi hapa tena, na pia ningetaka kuwauliza kama mngetaka Rais William Ruto atembee hapa tena. Arudi asirudi? Rais William Ruto arudi asirudi? Wacha nione wale anasema Rais William Ruto arudi hapa Tana River jameni. Kwa hivyo na akirudi, arudi na Hassan Joho, arudi na Mungatana, arudi na Posta, Said Posta. Na mimi je? Na mimi je? Wacha nione wale wananikaribisha hapa jameni. So ile mambo ambayo bado haijatendeka tunaenda kuisukuma ndio tumalize. By the time rais akuja hapa tutakuwa na progress report ya ile miradi mpya ambayo tumeanza hapa. Kuna ile Mheshimiwa Said Posta amesema mambo ya Wenje sub county, inaitwa Wenje. Hiyo Wenje sub county niende nifuatilie itokelezee. Ile sub county rais alitangaza, niende tutafute ndio sub county ianze kuwa operational. Wangapi wanatuma mimi niende nitafute hiyo sub county? Bas, so mmenituma na niende nitafute pesa ya stima, niende nitafute mambo ya sub county na ile mambo ingine ambayo bado haijafika hapa. Kwa hivyo mimi nawashukuru sana, naombea Mwenyezi Mungu. Mkiona wale watu ya ukabila muwaambie mambo ya ukabila ilipitwa na wakati, na mkatae maneno ya kuchochewa kwa mambo ya ukabila. Tana River hoye! Galole hoye! Hola hoye! Hapa Hola muko jamii mbalimbali hapa. Kweli si kweli? Si mnaishi kwa amani? Si mnaishi kama majirani kwa amani? So mkiona wale watu wanakuja kuhubiri ukabila hapa, waambie waende. Kenya sasa ni nchi moja, taifa moja, watu wa moja, na hatutaki vurugu ya kiukoo ama vurugu ya kiukabila. Mahali mtu hako huko ndio kwao, mahali mtu anaishi huko ndio kwao. Kweli si kweli jameni? Kwa hivyo mimi nataka niachie hapo, alafu niwapatie salamu ya rais, kwa sababu niliambia rais nakuja hapa, nimealikwa hapa na kina Joho na kina Mungatana na Saidi Posta ili tusaidie vikundi vya kina mama na vikundi vingine vidogo vidogo. Akanituma na salamu. Mmepokea salamu ya Rais William Ruto? Mmepokea salamu ya Rais William Ruto? Wacha nione wale wamepokea salamu ya rais jameni. Alafu akaniambia niwaambie watu ya Galole na watu ya Tana River, wale mlimpigia kura, anasema asante na anaomba mpigie huko mbele tena. Wale ambao hamkumpigia kura pia anasema ni haki yenu, kwa sababu kura mwananchi anapigia kiongozi ambaye anataka, lakini anaomba huko mbele hata wale hamkumpigia safari ile ingine mumpigie. Na mwisho kabisa amenituma na support kwa hiyo vikundi ambao viko hapa. Niseme vile rais amenituma? Niseme nisiseme?
Tangaze nitangaze, niseme nisiseme? Wacha nione wale wanasema niseme vile rais ameambia watu ya Galole. Kwani mko na habari? Mnaongea kama mnajua. Kwani ni 30,000 ama ni 50,000? Eh? Na by the way, before nipeane message ya rais, hao watu wamepiga story hapa na kuwasalamia, wametoa pesa yao? Hawajatoa? Kuna mtu ameongea hapa na hajatoa? Kama nani? Si Mungatana ametoa? Mungatana ametoa yake. Saidi Posta. Saidi Posta ametoa. Saidi Posta amechanga. Achange asichange? Saidi Posta achange asichange? Wacha nione wale wanasema Saidi Posta, Saidi Posta. Mheshimiwa, weka pesa yako hapo kwa kikapu. Ni ngapi? Achange asichange? Achange asichange? Si utangaze Mheshimiwa Saidi Posta. Simama tu hapo ni sawa. Atakuja hapo. Amepotea? Ama anakuja? Ndio huyo. Huyo Saidi Posta ametangaza pesa yake na yeye ndiye atabaki hapa na ile mambo yote tutasema leo, awaambie vile mtafanya. Pesa ya Saidi Posta ni shilingi moja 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 moja, 200,000. Saidi Posta ni fire si fire, ni noma si noma, anatosha atoshi? Wacha nione wale wanasema Saidi Posta anatosha, anatosha. Mungatana alitoa yake. Na Waziri Joho, Waziri Joho achange asichange? Joho achange asichange? Wacha nione wale wanasema Joho, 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 Joho. Tangaza, tangaza. Haya, pesa ya Samba, pesa ya waziri wa madini na uchumi samawati, ndugu yangu mwenzangu Ali Hassan Joho, shilingi moja moja moja, 500,000. Galole hoi, Galole hoi, Tana River hoi. Joho ni noma si noma, Joho ni noma si noma. Joho anaweza hawezi? Joho anatosha hatoshi? Wacha nione salamu ya Hassan Joho jameni, Hassan Joho. Wacha sasa nimwite huyu mama shujaa, mbunge wa Malindi mjini, mbunge wa Malindi, Amina Mnyazi. Ni ngapi? How much, mheshimiwa? Ako na shilingi 1, 2, 3, 4, 1,000, 2,000, 5,000, 6,000, 50,000 shilling. Huyo mama anatosha atoshi jameni? Wacha nione salamu ya huyo mama Amina Mnyazi, na abaki area, abaki hapa. Huyo Amina Mnyazi. Naona vijana na wazee wamesema abaki hapa. Amina Mnyazi abaki hapa. Wakiwa na Mishi Mboko. Wangapi wanasema wakina mama wabaki hapa, wabaki hapa?
Wabaki, lakini kuna wanaume ambao wako tayari.
Mishi Mboko anauliza, lakini hata wakibaki, nyinyi wanaume mko tayari? Mko tayari wanaume? Mko tayari? Mko chonjo? Mko fire? Mko gangari? Ngapi? Pesa ya Mishi Mboko 1,000, 2,000, 5,000, 15,000, 25,000, 30,000, 50,000 shillings. Thank you very much mheshimiwa. Wewe ni MCA wa hapa? Unaitwa nani? Unaitwa nani? Maro Paul. Paul. Maro Paul MCA wetu, 1,000, 2,000, 3,000, 10,000 shillings.
Kuna mwingine hajatoa pesa? Kuna mwingine amebaki huko? Wacha sasa nitangaze pesa ya rais. Wacha sasa nitangaze pesa ya... Nitangaze nisitangaze? Niseme nisiseme? Kwani ni 100,000? Ni 200,000? 210,000? 280,000? 300,000? Mumekataa. Mumeambia rais haitoshi. Mumesema rais lazima aongeze. Aongeze asiongeze? Ifike 400,000. Ifike 400,000, ifike 500,000. 520,000. 530,000. Aongeze asiongeze? Ifike 600,000. Mumekataa. Mumeambia rais hapana. Ifike 700,000. 750,000. Na ikifika 800, ala. Kwa nini mnadai mingi hivi? Ama kwa sababu yeye ndiye mdosi? Mdosi aongeze. Ati kwa sababu ndiye mdosi. Na ni mdosi wa two term. Mdosi wa two term aongeze. Ifike mpaka 900,000. 910. Mtu ya two term, rais wa two term aongeze. Ifike 960,000. Aongeze asiongeze? Aongeze asiongeze? Wacha nione wanasema rais atoe pesa mingi zaidi ya hiyo jameni. So lazima afikishe milioni. Ifike milioni. Lazima ifike milioni. Ifike milioni. Ifike milioni. Ifike milioni. Ifike milioni. Milioni ngapi? Milioni ngapi? Milioni ngapi? Milioni ngapi? Milioni ngapi? Ati wengine wananiambia ati lazima ifike milioni 2 kwa sababu ni mtu ya two term. Hiyo ndio mmeamua? Afanye two term. Afanye two term. Mimi niko na maoni tofauti. Kwa sababu mmesema ni two term, si umesema ni two term? Si mmeamua ni two term? Harambee! Harambee! Wacha nione salamu ya rais ya two term, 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 ya two term. So kwa sababu ni rais wa two term, Tana River imeamua, na sasa kura ya Tana River ni 100%. Sasa atafanya hiyo milioni 2 lakini aongeze kidogo. Si aongeze kidogo. Si ile asifanye tu two term, aongeze kidogo. Nitangaze nisitangaze? Niseme nisiseme? Wacha nione wale wanasema niseme, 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 niseme. So rais ametumana shilingi moja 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 milioni 3. Wacha nione salamu ya rais, salamu ya rais, salamu ya rais, salamu ya rais, salamu ya rais. Salamu ya rais, salamu ya rais, salamu ya rais. Bas, na mimi niko na swali. Niulize nisiulize? Niulize nisiulize? Mimi nauliza, si nimekuja na pesa ya rais? Si nimebeba pesa ya rais? Sio inatosha? Ati yangu? Ati yangu? Hapana. Si nimebeba, si nimeleta pesa ya rais? Simeleta pesa ya rais? Nimeleta sijaleta? Nimeleta sijaleta? Hata nikileta munasema ni lazima hata mimi nitoe kitu. Ati kwa nini? Ati kwa nini? Hata mimi mmeniweka hapo. Hapo kwa two term. Hapo kwa 10 bila break niko hapo. So lazima nifanye kakitu. Nisindikize rais.
Wangapi wanasema Deputy President asindikishe rais jameni? Unajua kuna watu wajeuri huko Nairobi, watu ya kiburi, walikuwa wanasema ati mimi ati naambianga rais yes sir. Mlisikia hiyo kiburi? Mimi nauliza watu ya Tana River, iko makosa Deputy President kuambia rais yes sir? Iko makosa? Sio ndio inatakikana? Si hata Joho, waziri Joho anaambianga rais yes sir, na mimi Deputy President naambianga rais yes sir. Iko makosa? So wale watu ya kiburi waambiwe hiyo mambo ndio iliwashinda, ndio sasa wako msituni. Kweli si kweli? Lakini vile hao watu ya kiburi hawajui, sio rais peke yake naambianga yes sir, hata wananchi nawaambianga yes sir, kwa sababu wananchi ndio wanaajiri kila mtu, hata rais ndio wanaajiri. Kweli si kweli jameni? Si wananchi ni noma jameni? Si wananchi ni fire? Wacha nione salamu ya wananchi tukisema yes sir, yes sir, yes sir, yes sir. So kwa sababu wananchi wamesema hata mimi nifanye hivyo, nasema yes sir na nitaongeza, lakini wacha niwapatie warning. Mimi nitafanya hivyo, lakini mimi si rais, mimi ni deputy rais. Mmesikia hiyo maneno? Mimi ni deputy president, si ni kweli? Mimi sio rais, mimi ni deputy. Kwa hivyo nitatoa pesa ya deputy hata 100,000 ni sawa. Mmekataa? Na 200,000 na 300,000, 400,000, 450, 500,000 kama ile ya Joho. Utaki tutoshane na Joho? Na ikifika 550 kwa sababu mimi ni deputy president, 600,000, 650, 670, 675, 7, Ifike 700. Wacha nitangaze kabla hamjaniweka kwa shida. Sinitangaze ile nimeleta kabla sijaingia kwa shida. Nimesindikisha rais na nimesindikisha vikundi vya Galole wakiongozwa na Said Posta Hiribae, Iribae huyu na Mungatana na viongozi wale wengine wako hapa na wananchi wote na rais akiwa pale. Nimesindikisha na 1.5 million shilling. Sio ni mzuri jameni? Hiyo ni mzuri jameni. Sasa nataka mniruhusu niende kule Bura. Nataka nirudi hapa tena tufanye mambo ya maendeleo. Kweli si kweli? Na turudi pamoja na rais. Wacha nisikie salamu ya mwisho, salamu ya mwisho, salamu ya mwisho, salamu ya mwisho, salamu ya mwisho. Sasa huyu mjumbe wetu ndiye atabaki hapa awaambie mahali hiyo pesa iko na itagawa namna gani ama namna gani. Umepata kila kitu ama tumekuacha hapa na deni wewe? Si umepata kila kitu? Posta anasema amepata kila kila. Kweli mheshimiwa, umepata pesa ya rais, umepata ya deputy, umepata ya wale wengine, so tunaweza enda. Wacha tuimbe kwanza wimbo wa taifa, alafu mheshimiwa utabaki hapa. Asanteni sana. Mungu awabariki watu ya Tana River. Mungu awabariki watu wa Galole. Iko zawadi after the national anthem, ndio nishikilie.